Na mimi nataka nipongeze kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa mradi mkubwa kama huu. Ndugu zangu, sisi ndio Wananambinzo. Tusiposema baadaye tunalaumu ni kosa. Tuseme kwa rasi ila aweze kufanya ufumbuzi. Mimi ninayeongea ni katibu tai wa tawi hili ambaye mradi huu umekuja kupitia chama changu. Sasa kama mradi hauishi, zinapigwa propaganda, inakuwa ni mwiko kwa serikali, au kuja mradi mwingine mkubwa kama huu itakuwa ni mwiko. Mheshimiwa Rasi, ni kwamba mradi huu umekuja kwa muda mrefu na ulikuja kwa muda mzuri ambao wananchi waliupokea, ndio maana walijitolea nguvu zao wakatoa hizo milioni 10 na kitu ulizozisikia zimesomwa. Kinachosikitisha, wanasema madodoso kujaza, madokezo sijui madokezo kujaza. Sasa kama mtu anayejaza haya madokezo haya hana uwezo, hivi serikali haiwezi kuletea mpango mwingine wa kirahisi ili mradi uishe? Lakini lingine, umemwona mtendaji anasoma na gunaguna. Huyu ni mtendaji wa kijiji hiki ambaye amepewa kwa muda, kwanza hajamaliza hata wiki mbili, ni kama wiki mbili na nusu, ndio maana anasoma kwa kugunaguna. Mwenyewe mwenye mradi, mtendaji wa kata wetu hapa hayupo, ndio maana unaona zinagongwa tarehe. Hata hapo muuliza nesi, na nesi sio kazi yake ya mradi wa kujua tarehe gani itaisha, kwa sababu yeye ni mtu anayetuhudumia. Anayepaswa kuulizwa ni mtendaji wa kata. Lakini vile vile mimi nilivyoona yule mama, sijui kama amezidiwa kata ni kubwa au mradi umemzidi uzito, anashindwa kuubeba. Tunasema milioni 500 bati zimenunuliwa zimeshoti. Ni kitu cha kusikitisha mama. Kama JKT wameshindwa kumaliza mradi ambao wale ndio nguvu kazi ya serikali, JKT jeshi. Jeshi limeshindwa, mtu wa kawaida ataweza? Mwisho mama, nataka nizungumze hivi. Hapa tunaweza tukawa tunapigwa chenga. Naomba mtumie utaratibu wa kina sana kwa hesabu za utaalamu wa zaidi ili muweze hapa panawezekana pana madudu. Na ndio maana hawa watu hawa wanatuambia huko nje kwamba mradi huu kama hauishi haraka msije mkatushirikisha kwenye mradi mwingine, kwa sababu mawe tumesomba sisi, mchanga tumesomba sisi, tofali tumenunua sisi, haya majengo tumeleta hapa kwenye nguvu za wananchi. Hii miradi mingine iliyokuja juzi juzi ndio serikali unaona kuna tofali ziko kule nyuma za bloko zile ndio inajengwa, lakini zingine hizi ni sisi wenyewe. Sasa kama kutoka kwenye milioni 500 zimebaki milioni masema 40 na hizo na nguvu za wananchi zimetumika, ni ajabu.
Kwa jengo lile kule sasa tunakuja lile jengo kuna mwiba. Katani nani wilayani pale pana mdudu anayetafuna watu. Unajua siku zote mafundi wa huku hawana elimu, ili wana elimu ya kujenga. Utaalamu wa kwamba waandike kwamba tupate hela kwa mfumo gani, hii jengo tukadiria kwa shilingi ngapi, wanatoka wamewakadiria. Ndio shida iliyopo hapa. Jeshi tu liongea hivi. Mimi nilikuwa naongea na vijana wengi sana wa jeshini kwamba wilayani ni pabaya sana. Hususan wilayani pale wanamaliza huku. Sasa tunaomba hivi. Mariamu amesema jengo litaisha siku tarehe 30. Mimi sina uhakika kabisa. Huyu ni nesi. Kwanza kwenye jengo ni kumweka tu, ni kumuonea tu. Mtendaji huyu kusoma hapa taarifa amekosea kabisa. Hata mimi nimejilaumu. Itakaswa mtendaji kata. Hapa wizi ni mkubwa. Haiwezekani bati serikali inatoa hela, Mama Samia anatoa hela za kutosha jengo, afu watu wale. Hapa naomba hata kwa unaenda ukagua kule ile jengo haliishi. Wanaanza kudanganya kwamba uchawi sijui nini. Sasa ni uongo. Uchawi mchawi atakula simenti. Lazima tuongee ukweli. Hatuwezi kumung'unya maneno. Hii kata ni ya kwetu, kituo cha hapa ni cha kwetu. Tuache utani. Hapa ni kumchafua Samia. Hapa unaenda kuchafua Chama cha Mapinduzi, sio vizuri. Kama mtu ameelekeza milioni 500 ziishe kwa muda. Haya, tulianza hii jengo na Mkulwe. Mimi natembea mnadani sana. Mkulwe kule jengo limeisha muda kwa Chikoti kule. Limeisha kabisa, limemaliza. Yaani ukiangalia ni lina hadhi. Sasa kwa sisi na Mbinzo hapa, kwa sababu jengo haliishi. Kwa nini watu wanataka hata kulia? Kuna siku mtaitisha maendeleo, tutagoma. Na ile jengo kusomba mawe tulisomba kwa hasira, jeshi lilikuwa linatulazimisha. Tusingesomba. Wananchi walikuwa wanaumia, wanaondoka mpaka saa, yaani mtu unapangwa asubuhi unakuja kwenye maendeleo, unaondoka saa 4, saa 5, lakini kuna hela zimetolewa. Kwa hiyo sisi tufanye, watutumikishe, tuumie, watu wengine wale hela. Hiyo biashara haipo. Kwa mfumo kama huo basi mradi na mizi iache kuja.
Kwa sababu kama kuna uchawi kwa kula hela kata Nambizo, basi miradi iache kuja. Kama watu wapo wa kusimamia, miradi ije. Sasa hawapo. Mama, hata nyumba yako unapojenga ukipiga hesabu kwamba bati zitatosha, zitashoti kweli? Eti mamangu zitashoti? Pale pale hapana bati za kutosha pale, hazipo kabisa. Tarehe 30 mimi na uhakika hataisha jengo. Labda mwakani mwezi wa pili ndio.
Amesoma kwamba mradi huu ni wa milioni 500. Wakati toka awali najua kabisa kwenye huu mradi ni milioni 500 sahihi, lakini pia alipokuwa amekuja mkuu wa mkoa kuna milioni 35 zilikuwa zahanati. Alisema hizo milioni 35 nazo mzihamishie kwenye kituo cha afya. Tayari mradi ukawa na milioni 535. Ukijumlisha na ile nguvu ya wananchi, na sisi wananchi ndio tunasikia leo kwamba kumbe hiki kituo cha afya kinajengwa hakina mkataba maalum. Ila kila mtu anakuja na majibu yake. Mpaka mganga anasema kwamba Disemba tarehe 30. Ili hatuwezi tukamkosoa sana, ila amesema uongo ambao ni wa kuaminika. Tusema angeniambia Disemba 2024 ningekubali. Kwa sababu tukiangalia tu jengo hili muda uliochukuliwa kulijenga ni muda, lakini sasa sisi hatujui ni nani anayefanya vitu hivi vinafanyika. Na nyie mnapokuwa mnakuja viongozi wetu wa ngazi za juu, ni sahihi sisi tuseme, kwa sababu tunapokuwa tumekaa kimya alafu tunanununika inakuwa ni majungu. Lakini kwa dodosa tunazoziona sasa, inaonekana ngazi ya wilaya kuna kitu wanachotufanyia. Na wanatufanyia kwa nini? Kwa sababu wanajua wananabizo hatuelewi kitu. Na hiki tunathibitisha kwa sababu gani? Tayari ngazi ya wilaya inahusika sana na iko karibu kuliko na mkoa na kituo cha afya. Kwa nini wao wasijue mkataba ni lini kituo hiki walipanga kwamba kinaisha? Kwa sababu wenye majibu ilikuwa ni wao wakupe wewe kama mkoa. Leo wameanza kumpapasa mara mganga mara nani. Sasa wewe kama viongozi wetu ndio hawajui, je, wananchi wa kawaida tutajueje sasa? Kwa sababu wao ndio watunza kumbukumbu. Lakini kwa majibu unayoona wewe mwenyewe hawajui ni lini kituo cha afya kitaisha. Kwa hiyo kwa sasa tunabaki tunashangaa na hatujui kitafunguliwa leo. Na wewe hujaja kiongozi wa mara ya kwanza. Ni viongozi wengi wamekuja na wameweka mkataba wa kwamba lini kinaisha, lakini kinaendelea kujengwa. Yaani hiki kitaendelea kujengwa. Hivi si unaondoka? Hebu uchukue muda tena uje urudi. Utakuta kinaendelea kujengwa na ndio ukweli. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba, mama, tunaomba tusaidie. Hii haya tunayasema kutoka yani moyoni, hatumsemi mtu. Tunaomba mtusaidie sana. Na kuja kwenu tunafikiri labda ndio faraja ya kwamba kituo chetu kinaweza kikaisha.
Hata kama changamoto ipo, serikali naangalia. Samia ametoa hela nyingi ambazo hatukopi kwamba mradi ujengwe Nambizo, lakini mradi hauendi.
Nimewasikia japokuwa sijaona hiyo kazi iliyobaki ili nihusianishe na hela iliyobaki. Kwa sababu ukiona ile kazi ndio utajua kwamba hii hela iliyobaki itaweza kutosha ama haiwezi kutosha. Nilipata kusikia ile taarifa ya ile fedha ya zahanati iliyokuwa inajenga vyoo. Kuja hapa ilikuja kujenga vyoo ambavyo havikuwemo kwenye mkataba huu. Kwa hiyo hii ni ya tofauti, haikuja kuongezea kwenye milioni 500. Yenyewe ilikuwa imekuja kwa ajili ya kujenga vyoo. Sasa kwa mazungumzo yote haya inaonyesha kwamba wananchi wanao wasiwasi wa namna jinsi ambavyo matumizi yamefanyika. Sasa mimi naondoka na azimio moja. Kwanza, swala la kwanza ni kuwaomba wenzetu wa TAKUKURU waje watuchekie hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuwaomba wenzetu wa TAKUKURU waje watuchekie hapa, na watacheki, watatushauri na watatuambia nani ambaye ameshughulika, labda kuna jambo gani ambalo limefanyika hapa. Kutokea hapo tutajua nini cha kufanya. Lakini jambo la pili, tunakwenda kusimamiana kwa pamoja ili tukubaliane kwamba sasa hiyo hela iliyobaki hebu itumike kwanza, tuone inaishia wapi. Wakati hao wenzetu walikuwa wameshatuletea taarifa ya kwamba je, kuna mtu alishughulika na habari yetu pale, kuna mtu aliingia mchwa uliingia ukatulia nani akiba yetu pale, au ilikuwaje? Tutakuwa tumeshajua na hatua sasa, kuanzia hapo hatua zitachukuliwa kwa kadri ambavyo utafiti wa wenzetu umekuwa. Lakini kwa sasa hivi hiyo hela ambayo ipo imalize ujenzi. Yaani bora hata tuseme kwamba sasa ujenzi umefikia hapa, hela imeisha, kuliko hela iko ndani kwenye akaunti halafu ujenzi hauendelei au haujengwi kwa spidi ile inayotakiwa. Kwa hiyo ambacho nakiahidi ni TAKUKURU kuja na spidi ya ujenzi, lakini sasa mimi na timu yangu ya mkoa tutakuwa karibu na huu mradi kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika hiyo tarehe 30 mwezi wa 12. Lakini kama mtakuwa mna mchango wowote, Mna maoni yoyote katika kipindi hiki kinachoendelea au mmeona dalili yoyote katika kipindi hiki ambacho wenzetu wa TAKUKURU wanaendelea na uchunguzi na ujenzi unaendelea? Kama kuna jambo lolote, mimi nawachia namba yangu ya simu, tuwe tunafanya mawasiliano, mnatuambia. Na tufanye hivi, tusifanye kwa jazba. Narudia tena, tunaweza kushirikiana, tunaweza kuelezana, tunaweza kushauriana kwa amani kabisa. Sio kwanza kutoleana mikono, si wewe umefanya nini? Hasira, si nani nani. Usifanye hivyo, nawaombeni sana, nawaomba sana, nawaomba sana. Sisi bado ni ndugu. Tutaufuatilia huu mradi, na wewe kama unaona una jambo lolote wakati wowote, nitumie hata ujumbe.
Sawa, hamna shida mama.
Sawa ndugu zangu, naombeni mnipe ushirikiano, tupeni ushirikiano, tupambane. Sawa ndugu zangu, lakini hata hivyo TAKUKURU atafanya nini?
Hamna shida mama.
Anakuja hapa tutafutie mwizi wetu ni nani. Sawa ndugu zangu.
Hamna shida mama.
Mwisho kabisa tuishi kwa amani na upendo, tupendane.